Zangu watazamaji wa Bubiki Art TV. Kwanza niseme ni habari njema, Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya kidato cha 4 2022. Ni jambo jema sana, pia hongera yao kwa waliobahatika kuingia kidato cha tano kwa matokeo yao yaliyotoka. Pole kwa wale ambao hawakubahatika kupata matokeo mazuri. Sasa mimi kama kawaida nataka tu nielekeze ni jinsi gani utaweza kuangalia matokeo ya kidato cha 4 2022. Kikubwa tu uwe na smartphone. Hii smartphone ndiyo kitu cha msingi cha kuweza kusaidia wewe ili uweze kutafuta matokeo yako, hata kama ukiwa uko mbali kijijini kabisa. Cha msingi tu pawe na mnara, basi na imani utaona matokeo yako na kujua umepata division gani. Kwa kwanza utafungua kama kawaida, utafungua data. Baada ya kufungua data, utaenda katika kiungo kinachoitwa Google Chrome au Google Go au Google. Hiki ndicho utakachoingilia wewe. Hii ni Google, kama tunavyoona, hii ni Chrome. Hivi ndivyo viunga ambavyo unaweza wewe app hizi ukaingilia ili kuweza kuyaona matokeo yako, ya mwanao, ya mjukuu wako, ya mjomba wako, ya shangazi yako na ndugu zako ambao waliomaliza kidato cha 4 20 na 22. Step ni hizi. Mimi almost napendelea sana kuweka katika Google. Utabonyeza hapo, utafungua Google. Baada ya kufungua utaona utaandika hapo CSEE result au matokeo ya kidato cha 4 2022, utabonyeza, itafunguka hapo. Ikishafunguka utaklik, lakini vizuri, mimi napendelea sana twende kwenye NECTA kwa sababu ndiyo kiunga mama NECTA. Kote kukienda utaona tu watakuletea Utaona sehemu, utaenda hapa www.necta, utaona hapa, kwa sababu matokeo ya NECTA 2022 bado huwezi kuona kama unavyoona hapa. Kuna news, tangazo la mnada, usaili wa watahiniwa kujitegemea, matokeo ya mtihani darasa saba. Ina maana ingekuwa kama matokeo ya kidato cha 4 imeshatoka ungeona hapa. Kwa hiyo kikubwa unakuja hapa au vizuri utaenda kwenye result. Kwa kuwa matokeo ya kidato cha 4 bado hajatangazwa, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuona, isipokuwa mimi nitaweza kuelezea tu labda unaingiaje, unatafutaje, utaonaje. Utaweza kuandika 2022, lakini mimi nitaweka hapa 2021, utaona hapa atafunguka. Kwa hiyo ukibonyeza hapa pap, utaona taingia hapa ASSEE, sawa.
Uta click, utaona hapa herufi kuanzia herufi A up to herufi Z. Utaona shule mbalimbali hapa, Azania, Bwiru, na kadhalika, mpaka mwisho utaona imeandikwa herufi ya mwisho kabisa utaona. Sasa hizi kama ukiwa unataka labda unamtafuta ndugu yako shule aliyosoma labda herufi H, herufi H au yoyote ambayo unataka wewe, kwa mfano labda herufi E, herufi F. Tunaona shule zilizo katika herufi F, kuna Feza Boys. Utafungua Feza Boys Secondary School. Utaona hapo matokeo yao wote kuanzia division wa kwanza hadi division.
Zangu watazamaji wa Bubiki Art TV, kwanza niseme ni habari njema, Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza matokeo ya kidato cha 4 2022. Ni jambo jema sana, pia hongera yao kwa waliobahatika kuingia kidato cha tano kwa matokeo yao yaliyotoka. Pole kwa wale ambao hawakubahatika kupata matokeo mazuri. Sasa mimi kama kawaida nataka tu nielekeze ni jinsi gani utaweza kuangalia matokeo ya kidato cha 4 2022. Kikubwa tu uwe na smartphone. Hii smartphone ndiyo kitu cha msingi cha kuweza kusaidia wewe ili uweze kutafuta matokeo yako. Hata kama ukiwa uko mbali kijijini kabisa, cha msingi tu pawe na mnara, basi na imani utaona matokeo yako na kujua umepata division gani. Kwa kwanza utafungua kama kawaida, utafungua data. Baada ya kufungua data, utaenda katika kiungo kinachoitwa Google Chrome au Google Go au Google. Hiki ndicho utakachoingilia wewe. Hii ni Google, kama tunavyoona, hii ni Chrome. Hivi ndivyo viunga ambavyo unaweza wewe app hizi ukaingilia ili kuweza kuyaona matokeo yako, ya mwanao, ya mjukuu wako, ya mjomba wako, ya shangazi yako na ndugu zako ambao waliomaliza kidato cha 4 2022. Step ni hizi. Mimi almost napendelea sana kuingia katika Google. Utabonyeza hapo, utafungua Google. Baada ya kufungua utaona utaandika hapo CSEE result au matokeo ya kidato cha 4 2022, utabonyeza, itafunguka hapo. Ikishafunguka utaklik, lakini vizuri, mimi napendelea sana twende kwenye NECTA kwa sababu ndiyo kiunga mama NECTA. Kote kukienda utaona tu watakuletea Utaona sehemu, utaenda hapa www.necta, utaona hapa, kwa sababu matokeo ya NECTA 2022 bado huwezi kuona kama unavyoona hapa. Kuna news, tangazo la mnada, usaili wa watahiniwa kujitegemea, matokeo ya mtihani darasa saba. Ina maana ingekuwa kama matokeo ya kidato cha 4 imeshatoka ungeona hapa. Kwa hiyo kikubwa unakuja hapa au vizuri utaenda kwenye result.
Kwa kuwa matokeo ya kidato cha nne bado hajatangazwa, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuona, isipokuwa mimi nitaweza kuelezea tu labda unaingiaje, unatafutaje, utaonaje. Utaweza kuandika 2022, lakini mimi nitaweka hapa 2021, utaona hapa atafunguka. Kwa hiyo ukibonyeza hapa pap, utaona taingia hapa ASSEE, sawa. Uta click, utaona hapa herufi kuanzia herufi A up to herufi Z. Utaona shule mbalimbali hapa Azania, Bwiru, na kadhalika mpaka mwisho utaona imeandikwa herufi ya mwisho kabisa utaona. Sasa hizi ukiwa kama unataka labda unamtafuta ndugu yako shule aliyosoma labda herufi H, herufi H au yoyote ambayo unataka wewe, kwa mfano labda herufi E, herufi F. Tunaona shule zilizo katika herufi F. Kuna Feza Boys, utafungua Feza Boys Secondary School. Utaona hapo matokeo yao wote kuanzia division wa kwanza hadi division ya mwisho waliopata katika shule yao. Kikubwa tu mimi ninachopenda kusema, haya matokeo yanasaidia sana. Kikubwa tusahau kusubscribe katika channel yetu ya Bubiki Art TV ili uweze kupata notification mbalimbali. Mimi mwalimu wako Mkundi, thank you so much.